Akasema alastu birabbikum. Tuliposema bala, Mwenyezi Mungu alitosheka kwamba maadamu hawa wamekubali Rabbu ndio wamekubali ilah, na leo kama zagawanyika, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema walastu biilahikum, kisha akaendelea kutuambia walastu bisahibi lasmai wasifati. Lakini Mwenyezi Mungu kutufahamisha ya kwamba mwenye kukubali Rabbu huyo ndiye ashaelewa kwamba Rabbu ndiye ilah, ndiye mwenye kuaminiwa kwa sifa zake zote zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka. Tulipotoka katika alam al-arwah, tulipokuja katika dunia, Mwenyezi Mungu atuambia wa ilahukum ilahu wahidun. Alipotuambia ilahukum ilahu wahidun, tukaamini, akaona hana dharura katika hiyo hiyo ilahu, akatuambia wa rabbukum wa rabbun wahidun. Akitutajia ilah Mwenyezi Mungu atutosheka, na akitutajia Rabbu Mwenyezi Mungu anatosheka, kwa sababu Rabbu na ilahi ni kalimatani mutaradifani, zinaingili mutalazimani, hizi zinaingiliana katika imani. Na ndio utaona wakati tutakapokufa, tunapotiwa kaburini, kitwali tutaulizwa man rabbuka. Ukisema Allahu Rabbi, hakuna tena muhimu wa kuulizwa wa man ilahuka, kwa sababu Mungu ashajua wewe ukikubali Rabbu umemkubali ilah. Na ama kama si hivyo, kwa fikra zenu za kwamba tauhidi ni uluhia, kwamba uluhia hii inaingilia kimipango ya ibada na rububia, kumwamini kwa Mwenyezi Mungu ni Khaliq, tutakubaliana kwanza ya kwamba uluhia ina uzito kuliko rububia. Kwa hivyo ingekuwa ni aula tukiingia kaburini tuulizwa man ilahukum kuliko kuulizwa man rabbukum. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kufahamu ya kwamba mwenye kukubali Rabbu ndio amekubali uluhia, hakuna usituambie kwamba ati wengine walikuwa na tauhid rububia hawana uluhia. Hapana, hizi ni fahamu zenu ambazo kwamba ni fahamun fasidun khati'un, fahamu mbaya, fahamu mbaya ambazo kwamba za makosa, mmefahamu makosa. Kwa hivyo sisi tulikuwa tukishangaa wakati tukipitia vitabu vya Kiwahabi ya kwamba wanathubutishia tauhidi Makureshi mpaka na Abu Jahli na wengine wakisema wanao tauhid rububia, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameitwa kufar, wao wanathubutishia tauhidi, wana nusu ya tauhidi. Tukishangaa, lakini leo tumeshangazwa zaidi, kumbe si Makureshi, hata Firauni leo umesikia alikuwa na tauhidi rububia. Tumetupeleka wapi jamani? Kwa nini alisema ana rabbukumul a'la? Alikuwa na tauhid rububia. Firauni alikataa tauhid rububia wa uluhia, si yeye alikwambia ana rabbukumul a'la? Alipokata tauhidi gani? Kisha utatuambia vipi Firauni ana tauhid rububia wa huwa alqail ana rabbukumul a'la? Na mitume wa nyuma yote walifahamu kwamba rububia na uluhia ni kitu kimoja. Ndio Nabii Allah Yusuf akiwaambia wale watu wake, arbabun mutafarriquna khairu amillahu alwahid alqahar. Waliposema naam, hakuingia tena ailahun aalihatun mutafarriquna. Basi mtu akikubali Rabb, hata fitratul insania, ukikubali Rabb ndio Allah, ndio wewe unaona kwamba ushapata iman. Ama kusema kuthubutishia Makureshi pia walikuwa na tauhid rububia, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Hebu maliza aya mwisho. Mwenyezi Mungu asema fa anna tufakun. Mungu asema ni warongo, kwa nini kuamini? Leo utawauliza Makureshi kwa kusema tu haitimu tauhidi. Mungu, maana ya aya hii ukirejea katika tafasiri utaona ni kwamba Makureshi inda almuhajaja, wakati wa kuchallenge, wa kuhojiwa, kama vile nyinyi wakati mkihojiwa mnakubali kwamba mambo mengine tutayatoa kwa istimbati, si lazima hadithi wala aya. Hiyo ni katika kujitetea. Sasa inda almuhajaja, wakati wakijadiliwa ni nani aliumba mbingu na ardhi, hawana lingine la kusema, watasema Allah.
Lakini pamoja na kusema Allah, Mwenyezi Mungu asema fa anna tufakun. Na Mwenyezi Mungu pale pale kadha wa kadha amewaambia makufar, pamoja na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio Rabb. Kwa hivyo mtu kusema kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio Rabb hathibitishiwi tauhidi watu ambao Mwenyezi Mungu ameita makafiri. Kwa hivyo na masala ati kwamba sisi tumeangalia tumefanya istinbati, Ibn Taymiyyah asema ya kwamba lianna khabara al-ahad la yubna alayhi aslu al-i'tiqadi. Habari ya ahadi, yani hadithi ikiwa ni ahadi, huwezi hata kama ni sahihi, huwezi kuithibitishia masala ya tauhid. Je, maneno ya mtu? Je, fahamu za mtu? Je, mawazo ya mtu? Kwa hivyo tumesikia hapa yote yalizungumzwa, asema sisi tumeyatoa hivi, hata tukufahamu vile mnavyotoa. Tumeona nyinyi mnazungumza mambo kina Firauni alikuwa na tauhid rububia, mambo. Hebu tuelekezeni, tuwekeeni bayana wadhi wuduha shamsi fi duhaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam waligawanya tauhid. Nashukuru umetuletea hadithi wazi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam imani akatuambia inakwenda mpaka vigawanyo 70. Hebu tuletena masala ni ya tauhidi, tuelezee ya kwamba vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawanya kwa hadithi gani tauhidi. Kuna dakika 5 hapa. Kwa hivyo hizi dakika 5 na mengi ya kuzungumza, lakini Ustadh Fadhil namuona meza imshike pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoja nabadilisha waya, ngoja kidogo nabadilisha waya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa tumepata ya kwamba masala ya tauhidi ni bid'a. Taksimu tauhidi, masala ya kugawa tauhidi ni bid'a. Tena ni wao, mmoja ni Sheikh Musallam, yeye mwenyewe afanya istinbati, yeye mwenyewe afanya istinbati tauhidi, yani taksimu tauhidi, masala ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulioelezwa na tulokaririwa ya kwamba Mungu ataka nasi ambayo kwamba ni qat'i thubuti, qat'i dalala, nasi wazi kabisa, si masala ya istinbati tuletea masala ya bid'a. Hiyo ni bid'a dalala wa kullu.